Kwa siku ya pili sasa, hamali wanaohudumu katika mabohari ya bidhaa mbalimbali eneo la Shimanzi, kaunti ya Mombasa, wameendelea na mgomo wao wakilalamikia malipo duni na mazingira mabovu ya kufanyia kazi. Iliwalazimu polisi kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya watu hao ambao walikuwa wamezuia mabohari hayo karibu na bandari ya Mombasa yasifunguliwe. Hamali hao maarufu kama masogi wanalalamika kwamba mawakala wao wamekataa kutekeleza mkataba wa makubaliano ya kuongeza bei ya kubeba gunia la kilo 50 kufikia shilingi 35, gunia la kilo 25 kubebwa kwa shilingi 25 na gunia lililo chini ya kilo 10 kubebwa kwa shilingi 20.
Hawa hii kazi imeingiliwa na mabroka. Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wamewangojea wanawasema waje sisi tudili na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia. Broker analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity, kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo. World Food wako tayari kufanya kazi, lakini hawa mabroka wengine ndio wamefanya hii kazi haiendelei. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais alienda kwa kahawa kule Meru, akaondoa mabroka. Bei ikatoka shilingi 50 hadi 150. Mimi naomba vile vile alifanya huko, hata sisi ni Wakenya ambao tulimchakua. Aje huku ashirikiane na sisi, County Labor Officer, vile vile waziri wa Labor Mheshimiwa Alfred Mutua, kuja uangalie hii sekta. La sivyo mtasema vijana wanaleta vurugu, vijana wanajamisha nchi mara moshi na vita, lakini matajiri ndio wanasababisha hizi vita. Mapendekezo yetu ni gunia kilo 50 ilipwe shilingi 35. Gunia ya kilo 25 ilipwe shilingi 25. Below 20 kg ilipwe shilingi 20. Na hiyo ndio ilikuwa inalipa, lakini ama broker wakavuruga. Kwa hivyo tunaomba sheria iingilie tupate ukombozi wetu.
Mimi nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA. Wakaleta yao by 50, by 50 inalipa shilingi 15. By 25, by 50 ni 15. Hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na penita, na sumni. By 10 inalipa shilingi 3. Lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria.
Wafanyikazi hao wa sulubu wanasema kuwa gharama ya maisha imepanda na malipo wanayopokea hayakidhi mahitaji yao. Mwaivu Kaluka kutoka chama cha wafanyikazi Communist Party amesema watashirikiana na hamali hao kutafuta mwafaka na malipo bora.
Na leo tuko hapa kusimama na wafanyikazi. Tunajua kuwa wafanyikazi masogi ndio wanabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa poti, na wao ndio wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao, na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimiza.
Wiki kadhaa zilizopita, wafanyikazi katika migodi ya mawe ya kujenga huko Kilifi walilalamikia malipo duni ambayo hayalingani na thamani ya kazi yao kutoka kwa waajiri wao eneo hilo.
Hili jiwe ni la grenda, linauzwa thamani yake ni shilingi 18, na bado investor wa grenda analipa shilingi 2 hili jiwe hili la 18. Na mkina machine cut pia the same same pia naye analilipa hivyo hivyo shilingi 2, ambapo tumeona ule ugumu na ule uzito mahali upo, ndio tumejitolea tude shilingi ngapi? Shilingi ni 5 kufikia saa hizi. Maana huyu anauza 18 ili jiwe analipa shilingi 2. Kuna mwingine anauza namba moja anauza shilingi ngapi? Na bado analipa zile zile shilingi 2.
Collins Adede, Coco FM, Mombasa.
Coco FM, ladhayapwani.